Yes, hope uko poa mwana Mbobezi. Kama unataka kutufuatilia kwenye mitandao yetu kijamii kama Instagram, Facebook, X pamoja na YouTube. As I told you, leo pia nitakuwa na package ambayo inakuwa imeshiba na stories nyingi tofauti tofauti. Na leo niko na story mbili tofauti. Na story ya kwanza, unajua masuala mazima ya matumizi ya bunduki, marisasi, manini tumezoea vitani huko au katika zile sehemu za majeshi, mapolisi, sijui vitu gani. Lakini imekuwa ni tofauti kwa rapa ambaye anafahamika kwa jina la DaBaby, moja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri kabisa kutokea pale nchini Marekani. Kitu kikubwa ambacho kimetuweza kutushtusha zaidi ni kutokana na matumizi ya risasi. Amekuwa amechukua muda wake na kuweza kuwachukua watoto wake na kuweza kuwafundisha jinsi gani ya kutumia risasi. Unajua kuna vitu vinakuwa vinatokea tokea labda majanga tofauti tofauti, so imekuwa kama ni ulinzi. Kuna video clip ambayo ameipost kwenye Instagram ya kwake ambayo ameonyesha kwamba anawafundisha watoto wake namna gani wanaweza kutumia risasi. Kwamba tukaiangalia kwanza hii video halafu tutarudi tena.
On you, baby. You ready now?
Yes.
You ready for me to let it go?
Mm-hmm.
Let's do it.
Yeah.
Oh yeah, Poopy. Oh yeah, Poopy. Get on her. Get on her. Get on her. Get on her.
Yeah. See how easy that was?
Get on her. Get on
High five.
I got you ready.
her.
Go. Go. Keep squeezing. Keep squeezing. Keep squeezing.
I'm trying to make sure I'm getting the right angle.
No, open your eyes and shoot.
I was out with my like I went out for the, you know, went with the
Don't worry about Nisi Pooh, big 4-5 total.
Between hours 9 to 5 and
Big 4-5 total, Nisi Pooh.
Ooh, can I?
Left side, big Kirk.
You still got, you got to keep trailer and
Kirk.
Proud of you.
That's what I'm talking about, man.
we should be all
Keep my eyes open. Good job.
I'll catch up with you tomorrow.
There's no more.
You gonna get that call.
Daddy, are they going to be coming out?
Yes, kwa namna ukiangalia video hiyo unaona kama watoto pia walikwisha kuzoea. Inaonekana sio kwa mara ya kwanza kuweza kukifanya hicho kitu, kimekuwa ni kitu cha kawaida kwa upande wao, lakini pia na kwa baba yao ambaye anaweza kuwafundisha. Lakini pia kwa Marekani hiyo pia sio maeneo yote ambayo wanaweza kuruhusiwa kutumia vitu kama hivyo, masuala ya marisasi, mabomu, manini, lakini kuna baadhi ya majimbo ambayo wanaruhusiwa mtu yoyote kuweza kutumia vitu kama hivyo, kuweza kumfundisha mtoto wako namna gani vipi na vitu kama hivyo. I think umejifunza kitu hata wewe mbongo, maana ukitaka kupotea katika nchi hii, jaribu kitu kama hiki hapo uone kama utaweza kuacha. Huko ni Marekani, tuwaachie bwana wakwao wa Marekani waweze kuvifanya vitu ambavyo wamekwisha kuvizoea. Baada ya kusikia story hiyo ya DaBaby na watoto wake kuhusiana na masuala mazima ya kufundishana risasi, kutumia bunduki na vitu kama hivyo, tuko na story ya Nelly, moja kati ya wasanii ambao pia wanafanya poa kabisa kwenye muziki, ingawa kwa sasa hivi design fulani kama kasi imepungua, sio kama ile ambayo tumekwisha kumizoea miaka hiyo. Tunakumbuka kwamba mwishoni mwa mwaka jana Disemba ilikuwa ni tarehe kama za 27 fulani hivi ndio papo aliweza kutangaza kwamba ameweza kupata mtoto wa kiume ambaye aliweza kumpatia jina la Karim, na mtoto huyo amepata na mpenzi wake ambaye alikuwa alishaishi naye before, lakini pia wakaja wakaachana, lakini pia wakarudiana tena wakafunga ndoa kisirisiri, vitu kama hivyo, wakapata mtoto wao wa kwanza wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Karim mwaka 2023 mwishoni mwishoni. Lakini bwana, mahusiano yao hawa walianza mwaka 2003 ambapo ndipo mapenzi na mahusiano nini akawekwa wazi kabisa, na Ashanti aliweza kufunguka zaidi kwamba kwa sasa hivi yuko na mahusiano na kijana Nelly au tunakuita mwanamsanii Nelly. Lakini pia ilipofika mwaka 2013 mapenzi yalizidi kuwa bamba, yani alizidi kuwaka, kila mmoja alikuwa anajua, vitu vikaenda viral sana. Lakini mwaka 2015 walikuja kuachana. Ashanti pia yeye mwenyewe alikuja kuiweka wazi kabisa kwamba yeye pamoja na Nelly wameweza kuachana na hakuna vitu kama hivyo kwamba sijui wanahusiana na dates na vitu kama hivyo. Waliweza kupotezeana kabisa, kila mtu akafanya mambo yake. Wakakaa sana tokea mwaka 2015, lakini pia ilipofika bwana mwaka 2023 mwanzoni mwa mwaka ule ni kama mwezi wa 4 hivi, waliweza kurudiana tena Ashanti pamoja na Nelly, na mara baada ya kuweza kurudiana waliweza kufunga hata ndoa ya kisirisiri, yani ile amerudiana na mtoto wa kike, funga harusi kimya kimya, watu hawajui, unaweza ukaita ndugu zako hata kadhaa tu wachache na vitu kama hivyo, bila kuwashirikisha mashabiki, uweze kuwaalika kuweza kufika kwenye harusi yao. Hakikuwepo kitu kama hicho hapo. Lakini mwaka huo 2023 mwishoni walipata mtoto wao wa kiume ambao walimpatia jina la Karim. Lakini sasa kubwa kuliko na kwa sasa hivi bana, tutegemee kupata stories Au kuweza kupata taarifa tofauti kuhusiana na mahusiano yao. Pia kwa sasa hivi mke wake Ashanti ni mjamzito, kwa hiyo tutegemee kupokea mtoto wa pili. Hatujajua atakuwa ni wa kiume ama wa kike, kila mmoja aweze kutuangalia. Ziladi kabisa that's maneno ya kutufuatia sisi kama Wabobezi TV, behind the camera wanamuita Konso Konso. Ciao.